Kwa majina naitwa Usman Sharif Auke, na kwanza nashukua fursa hii kuwatakia Waislamu wote salamu ya heri njema siku hii ambaye ni muhimu sana ya Eid ya kusherekea. Na hii Eid umuhimu yake ni kuchinja. Umuhimu ya Eid ni kuchinja, ili wale hawajabahatika miongoni mwa jamii siku ya leo pia wafurahie.
Assalamu alaikum. Kwa majina ambao najulikana sana ni Mwalimu Diba. Mimi nafanya Directorate of Public Prosecution. Leo ni siku muhimu sana kwa Waislamu, ni siku tunasherekea na kusaidiana kwa wale ambao wajiwezi. Leo ni siku muhimu sana kwa wale wanajiweza, unachinja, unasaidia majirani bila kuangalia dini. Ni siku ya muhimu sana. Tunaombea wale ambao walienda mbele yetu na tunaombea pia wale wagonjwa wapone, na wale wako na shida Mungu awajazie haja zao. Kwa wale vijana wetu ambao na kazi, Mungu awapatie kazi. Hii ni siku vile mwenzangu amesema, Uislamu inamaanisha amani. Tuwe na amani, upendano katika kaunti yetu na Kenya nzima. Tafadhaleni sana tena naihimiza kwa wale mfurahishe, kwa wale ambao wajiwezi, majirani yenyu bila kuangalia dini, mupitie wale wagonjwa na muombee wale ambao wameenda mbele yetu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawasalimia salamu ya Idi Waislamu kwa jumla hapa Isiolo. Kwa majina naitwa Abdikadir Hassan, chairman ya activist Isiolo. Siku ya leo ni siku ya Idi na ni siku ambao Waislamu wanafanya hija. Kama mnavyojua Waislamu walihija jana walikuwa katika ile mlima ya Arafa, na leo ni siku ya Idi ya kusali sunna na siku ya kuchinja. Hao ambao wameanza kueneza uchuki, hao ambao wanasema election itaibiwa, hao ambao wanaeneza siasa ya kabila, tunawalani na tunawakemea na tunawahimiza viongozi wawache lugha ambao itatenganisha watu. Sisi ni Wakenya, election inakuja na inapita na sisi tutabaki. Kwa hivyo nawahimiza watu ya Isiolo tuweke amani. Dini ya Uislamu, maana ya Islam ni peace. Kwa hivyo sisi ni tuwe ni watu wa kuweka amani na tuwe ni watu wa kupenda amani.
Takbir!
Allahu Akbar.
Dr. Abdi Isa, naibu gavana ambaye wa Mseto. Nataka leo nimekuja kusherekea na watu wangu wa Isiolo. Tunaomba vile wazee hapa wamesema ya kwamba kitu muhimu sana ni amani. Inaonekana amani ya Isiolo imedororeka sana ile maka ambayo tumepita, watu wanapotea, watu wanapoteshwa holela holela bila kuonekana. Kwa hivyo sisi tunahimiza kwamba serikali izingatie mambo ya amani ya Isiolo. Ni muhimu sana, maanake Isiolo ndio katikati ya Kenya ambayo itakuwa mji mkuu wa Kenya mwaka.